Yes, karibu mwanamichezo. Ni mara baada ya Dar es Salaam Young Africa mashabiki wanachama kuanza safari rasmi kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine mbalimbali kutoka Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda, ambapo atakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya El Merreikh kuwania kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika mwaka 2023 2024. Haji Manara amesema tunakwenda Rwanda kuwakabili Merreikh tukijua tuna nafasi ya kushinda na kufuzu kwa group stage ya Afrika. Ni kwa wachezaji wetu kupambana kwa jasho jingi na kucheza kwa heshima kubwa dhidi ya wapinzani wetu. Wana rekodi nzuri ya kutusoa miaka ya nyuma, lakini hii ni Yanga ambayo ni nyingine iliyojipambanua na inaweza kufanya lolote, hususan ugenini. Takwimu hasa kwa sasa zinatubeba sisi wananchi, muhimu kujua bila kufuzu tutakuwa tumejiangusha mno. Okay, kila la heri Young Africa na Mungu awabariki mashabiki wetu wanaokwenda Kigali. NB, mnaokataa takwimu za Young Africa kuwa klabu ya tatu Afrika, mbona mlishangilia taasisi ile ile waliposema nyie ni wanne Afrika? Tulieni makolo, sasa ni zamu yetu wananchi. El Bugatti Haji Sunday Manara akiungana na mashabiki naye kwenye safari ya kuelekea Kigali, Rwanda, licha ya kuwa hatakuwepo uwanjani, ila maneno yake, hamasa yake kupitia Instagram, mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inamilikiwa na Manara pia inaweza ikawa chachu kuongeza chachu kwenye ushindi wa Dar es Salaam Young Africa iwapo ataupata katika mechi ya El Merreikh dhidi ya Young Africa Septemba 16 katika dimba la Pele Stadium nchini Rwanda. Huyu ni Haji Manara akiwapa motisha kubwa wachezaji na kuasa, lakini kuwa amegusia mara baada ya jana shirikisho la kutunza takwimu duniani IFFHS kutoa takwimu na Young Africa kushika nafasi ya tatu ikiwa klabu pekee kutoka East Africa na kati kuwa ndani ya top 10, ikiwa klabu ya Simba ameshika nafasi ya 12 chini ya Esperance de Tunis ambayo ameshika nafasi ya 11. Je, nini maoni yako? Asante.